Karibu wote kwangu, karibu kwa Machacha Majembe. By names naitwa Jacob Kasmwaka Machacha Majembe, mgombeaji wa useneta. Nilisimama mara ya kwanza 2022 na saa hii niko tayari kurudia kinyang'anyiro 2027. Asante, umekuja kwangu, nitampatia moja mbili. Mlikuwa mnanitafuta Majembe alienda wapi? Majembe yuko wapi? Sasa Majembe ndio huyu. Ya kwanza, I kindly want to address some issues. Issue ya kwanza kubwa is about our presidential visits zenye zinakuja Bungoma. President akikuja Bungoma, akienda Nyanza, akienda Mandera, kwetu hapa sisi ndio tunaumia sana. Bungoma wanasema hapa ndio ilipitisha President William Ruto. Sawa? Walijaribu yote, Raila alikuwa amemkamata ko. Lakini president akija hapa, vitu yenye ana launch, anapatula transformer, anaweka market, eh? Aya, kurilaunch barabara zenye zilikuwa na sio barabara tangu alilaunch wakiwa na President Uhuru mpaka saa hii hakuna. Ile barabara yenye iliisha ni ile barabara Mwai Kibaki alifanya na ilikuja sababu ya Meja Waluke kutoka Chwele Sirisia Lwakhakha. Barabara ya Mateka Mungatsi Buyofu bado. Barabara ya Navakholo kuja mpaka Musikoma bado. Barabara ya Misikhu Burikidia Ndivisi ni kipindi. Haya, ukisema kitu yenye inakuwa unapata kwamba kazi yenye inatakana waziri akuja afanye afungue, yeye ndiye anakuja kufungua. And then what we are eating too much in our presidential visit, hatumchukii, ni jirani yetu, lakini kwetu yeye alitakana akikuja hapa atusaidie tufufue Nzoia Sugar Company, alipe madeni ya Nzoia Sugar Company. Alikuja Mumias akapatiana bonus, lakini hata Nzoia hakuna kitu. Sasa sisi tukija tukiangalia factory yetu inaenda vile. Nimesimama hapa niko tu some meters to Pan Paper. Pan Paper ilienda, mashamba yetu ilienda ya mababu yetu. Sasa saa hii penye imefika, wanataka kutunyang'anya factory yenye tuko nayo peke yake ya Luhyaland, ya Bukusuland kama Bungoma, ha? Ya Nzoia Sugar Factory. Tunawauliza, hata kama ingekuwa namna gani, ina pesa yenye wanaweka pale ingine yote, why can't it be done as a major project, hata wa fund to the tune of 12 billion or 10 billion na factory isimame? Walisema chuma ziko, wakasema wanaleta new factory, new machine. Iko wapi factory mpya? Hakuna. Yote imekuwa ni nini? Vipindi. Na viongozi wetu wanaogopa, wengi wakienda wanasahau mambo ya kusaidia jamii, wanaweka kuomba pesa mbele. Juzi nilikuwa Lwandanyi, ninaona wale watu wa bunge wakifanya kazi. Nikiona ukienda kwa Waluke akiomba kitu anapata. Nataka wabunge wetu wakuwe wanaomba vitu za maana. Like if you are asking for a factory, it's important. Kama kwa Gladys Wanga wametengeneza airport, wametengeneza factory ya samaki, wametengeneza nini. Sisi hapa ni kazi ya kuwekwa kwa microphone, talk against this, fanya kitu fulani. Hiyo yote, when a president comes is not a small person. Hata barabara wanamwaga maji, eh? Security inakuja kuwa mbele, lakini sisi kama jamii, where are we going? We are not unified. Kama mwenye nimesimama useneta, ukiangalia maneno ya county government yetu ya Bungoma, health workers were striking. Mimi kama ningekuwa senator wa Bungoma, ningetoka tu pale na kwenda kumwambia Lusaka namna gani bwana kwa meza, maneno ikwishe na wafanyakazi warudi kazi. Lakini huyu kazi yake ni kwenda kupiga picha chemist na kusema kitu Kiswahili inatoka hapa haifiki mbali.
Sasa surely, eh? Mimi niliwaambia hiyo kiti walinyang'anya mimi tu, sababu hata kama speaker hangesimama, mimi ndiye nilikuwa senator wa Bungoma na viti ingekuwa imeenda mwafaka kabisa. So naomba this time round as we go, in the next election watu wanipigie kura, speaker atoke kando, aniwachie hiyo kijana, nikuje nimalize biashara yake mapema, nikuwe speaker wa Bungoma kutengeneza Bungoma County.